Faisal, ukisikia hoja ya rais wa Yanga ameonyesha wazi kwamba yuko tayari kukaa na Faisal na timu yoyote ambayo inataka kuvunja mkataba ili aweze.
Yes.
Kuna haja gani ya yeye kwenda mahakamani?
Swali lako zuri sana Baba Levo. Iko ndicho ambacho kimeacha kinatushangaza.
Au bei? Unaweza kukuta, sikiza Edo, wewe unakuta kwa ni mtego wa Yanga, timu ikija ipewe mabei magumu magumu iondoke.
Sasa ukienda huko
Kwanza kwani wamekaa?
Kilipaswa kufanyika kitu kimoja.
Kwanza hawajakaa.
Ndio maana nasema sina shida na Faisal kwenda kasi, kwa sababu ana haki ya kwenda kule. Lakini unaweza ukampa kama ushauri tu. Kasi anataka kwenda kuvunja mkataba. Yanga wako tayari kuvunja mkataba.
mkataba
Yeah.
Kwenda hapo Jangwani unaweza ukaenda kwa mguu bila mchango wa mtu yoyote. Angefanya attempt ya kwanza ya kwenda Young Africans kwa sababu Yanga wako tayari kuvunja naye mkataba. Kwa hiyo aende Yanga wakavunje mkataba ambako hahitaji mtu yoyote ule amchangie. Yanga wakishindana kwenye terms ndio ambayo inaweza kumpa uhalali sasa wa kwenda kasi, kwa sababu huko yeye anataka kuvunja mkataba.
Wakwenda kasi.
Yanga wako tayari mkataba uvunjwe, ni yeye na wawakilishi wake waende wakazungumze wavunje mkataba.
Kwa hapa kuna kitu kama kuna kama kiburi kama basi kanyagi Yanga.
Iko Faisal.
Kwa ndo si tuchangie hicho kiburi.
Yanga ikwepeki kwenye hili.
Sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho kitanishangaza sana Baba Levo. Swali lako ni zuri sana. Faisal hajacheza mpira kuanzia Desemba.
Yeah.
Alikuwa na mkataba wakati anagoma, alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Hajacheza mpira kuanzia Desemba. Sasa hivi tuko Juni mwishoni. Tunaelekea Juni. Umeelewa? Tunaelekea Juni, tuko Mei mwishoni. Kwa hiyo hapo ile nusu ishatoka, mkataba wake umebakiza mwaka. Labda wana mbinu ya kubuy time, mkataba ufe automatically, kwa sababu kasi nao sio watu ambao kesho wana kikao au kesho kutwa. Watapanga muda, wewe si ajabu mkataba ukaje, kwa mfano hata akishinda yeye ikawa labda ni Septemba au Oktoba, muda mchache kabla mkataba wake haujaisha. Yanga watakacho demand ni kwamba kwa mfano Yanga wakishinda, haki yao ya huyu mchezaji wakati ana mkataba na kuwatumikia. Sijui kama umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Hawatasema kwamba bwana basi arudi tu nini, wataangalia hilo lote. Kwa hiyo it's very complicated case, kwa maana ya kwamba Faisal alichopaswa kufanya, kwa mfano kwa mimi mshauri wake, rudi usisaini mkataba mpya na Yanga, cheza Yanga. Anayekutaka una miezi 9 tu, kwa sababu msimu wa soka sio mwaka, sio miezi 12.
Yeah.
Unajua ligi ikishafika Juni imeisha. Una miezi 9 tu, unatoka free, unaondoka zako bila hizi vurugu zozote.
Yeah.
Kama ukitaka kuicheza technique ya kuvuta muda wa mkataba wa Faisal umalizike,
Ina maana watu wanaomzunguka
Umeziki.
na as it stands Yanga ndio wana haki kwa mujibu wa maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Yametoka.
Bado hakuna kitu chochote kile anachokikimbia, kwa sababu itakuja issue ya compensation. Yanga wanamlipa mshahara, wanatimiza kila kitu kwa mfanyakazi hewa, kwa sababu ukumbuke Faisal haitumikii Yanga. Yanga wanatimiza mahitaji yote ambayo alipaswa kupewa kama mchezaji. Kwa hiyo hata akae msimu ujao nao pia umalizike, ambako mkataba wake utakuwa umeisha, Faisal hawezi kwenda popote. Atarudi tena Yanga, waende wakayamalize, awalipe fidia, ndipo aondoke. Kwa hiyo badala ya kuja kulipa fidia baada ya mwaka mmoja na nusu ambao na wewe uchezi mpira, ni bora wangeenda sasa hivi wakakubaliana, wavunje mkataba, kijana apate muda wa kucheza. Kwa sababu time ikienda, unajua unakaa miaka miwili mchezaji hujacheza.
Na
Lakini kwa nini amumpi jamaa? Mimi nadhani Edo, jana na leo ni kipindi kikubwa sana kiko kwenye TV na redio kubwa. Kwa nini tusimuite Faisal tukamsikiliza mwenyewe? Maana mmekuwa nyewe wachambuzi ndio mmekuwa
Faisal.
hamjui anachoumia yeye ndani ni nini.
Njoo tukwambie kitu kimoja. Njoo tukwambie kitu kimoja.
Kama huyo Oscar la mdomo sana huyu.
Baba Levo, tunaishi kwa hisia hisia tu, lakini kuna watu wanawasikiliza zaidi yeye kuliko watu wengine. Sio jambo baya, hata kuna watu wanawasikiliza zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo hilo moja liweze kutoa nafasi, lakini kwa ushahidi wa mazingira ambao sisi wachambuzi tunaofuata, kwa jambo lolote ambalo alipaswa kulalamika, ile basic za ile grounds za malalamiko yake ni kwamba haulipwi mshahara, haujapewa signing fee yako, au hauchezi kila siku uko bench. Sisi wachambuzi au watangazaji, watu waliokuwa kwenye sports. Hizo ndio tumejua uaga zinavunja mikataba.
Kibiashara babu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kibiashara, mimi nafanya kazi Wasafi, naona hapa nilipi, nataka niondoke niende redio nyingine. Mnaning'ang'aniaje? Si Oscar tuko naye hapa jembe letu, mtu wa maana.
Kwani Yanga wametoka kauli gani? Yanga wametoka kauli gani juzi?
Jana wametoa option tatu ambayo iko option ya mazungumzo.
Si ndio tumetoka kusema hapa kwamba
Ndio maana nataka Faisal kupitia jana na leo hii ndani ya 18 tumuite hapa. Mimi najua mna chat sana na Faisal kupitia
Baba Levo,
sasa mbona umuulizi?
Instagram.
Baba Levo,
Nani?
Mbona umuulizi?
kila kitu, kila kitu
Hata nikimuuliza nikiwapa majibu hamtayaelewa nyie wabishi nyie.
Baba Levo, kila kitu kina utaratibu wake. Hizi taasisi zinajiendesha kwa kufuata utaratibu.
Sawa.
Mimi niko Wasafi leo, nimefuata taratibu.
Yes.
Taratibu za kazi. Taratibu za kazi zinataka nini?
Ndio.
Naruhusiwa kuvunja mkataba wangu ndani ya masaa 24 kwa kulipa mshahara wa mwezi mmoja na nikaandika barua ya notice.
Yeah.
Lakini naweza kuvunja mkataba wangu kwa kutoa notice ya mwezi mmoja na nikafanya kazi mwezi mzima mpaka nikaumaliza, baadaye nikaondoka nisitoe chochote.
Nisitoe chochote. Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nilikotoka sijatoka kiuni, sijatoka kisela.
Amefuata taratibu.
Hujatoka, umetoka kwa utaratibu.
Yeah.
Nimetoka kwa utaratibu, nimeaga.
Pua yake inamuonesha alikuwa na utaratibu.
Ndio maana ameaga.
Pua yake hii ya Oscar anaongea inatetemeka kama vile nini.
Nimeaga.
Tatizo lako wewe ndio ufuate utaratibu hapa.
Sasa Faisal angekuja kwangu. Mimi nikampa ushauri wa namna nilivyoondoka kwenye taasisi iliyonilea na kunipa jina na kuhamia Wasafi leo hii.
Kabisa.
So Faisal alipaswa aje kwangu nimkalishe, nimueleze mimi nimefuata taratibu za kikazi, lakini yeye kuna taratibu za mpira anatakiwa kuzifuata.
Umpe mbinu anatakiwa afuate.
Oscar, kabla hujamalizia na hizo taratibu, hao Yanga wamemwalika muda mrefu zaidi ya miezi mitatu sasa, hizo tatu, yani engineer ni kama amerudia tu, lakini zote walizialika kuboresha maslahi yako kama unaona kwamba nani, ndio hiyo alosema.
Yeah.
Ya pili wakaja wakazungumza kwamba suala la kama kuna klabu inakuhitaji hivi hivi na hivi.
Alizungumza jana. Mkae mazungumzo.
Ya tatu kuja kumalizia mkataba wako kuendelea kucheza. Katika hizo hakuna kingine nje ya hizo nani tatu.
Sasa shida ni nini?
Ndio maana nasema Adela, bana Faisal, wewe Faisal ni ndugu yangu wa karibu sana.
Kigoma na Zanzibar.
Na kiuhalisia naona ni kijana mwenzangu, naona ni mtu ambaye anatakiwa apambane, apate riziki zake na vitu kama hivyo.
Kwa kila mtu mwenye hela si ndugu yake.
Mimi niko hapa Wasafi kwenye Jana na Leo, niko na Edo Kumwembe pamoja na Oscar Oscar. Kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine wanakushindilia, lakini mimi nakupa nafasi na kukuomba njoo hapa Wasafi uwaelezee wa Tanzania ni nini ambacho kinakufanya ushindwe kwenda kukubaliana na Yanga mezani hapo Jangwani, na unaamua bora twende moja kwa moja kasi. Na mimi niko tayari kufanya kampeni ya hela, kama kwa sababu kama wanasema wewe una hela na nini, mishahara amekuwa akirudisha Yanga mishahara yenu, mkimpa anawapa hela zenu, hataki, anataka
Lakini Baba Levo,
Alafu leo
kuondoka.
Baba Levo,
anataka mchango.
Aje, njoo baba.
Baba Levo, wakati unamuita kijana wako hivi, Yanga wawe na tatizo na Faisal, ametoka kaenda TFF. TFF wawe na tatizo na Faisal.
Wewe na tatizo.
Wamekuja kina Edo Kumwembe hawa waandishi wa habari na watangazaji, nao pia wawe na tatizo na Faisal. Yani kila engo haimtaki Faisal.
Haiwezekani.
Kwani Morrison hakuwashinda Yanga? Morrison si huku kote ilionekana kama ni alipofika sehemu mwanasheria msomi Morrison.
Zilikuwa ni kesi mbili tofauti ambazo hatutahitaji nani.
Ile si Yanga walikuwa wamepiga boko. Yes. Ile ni issue nyingine.
Zile zilikuwa ni shughuli tofauti.
Ndio maana unaona Yanga kama kuna mahali ambako nimewahi kuwaona Young Africans kwenye miaka ya hivi karibuni wako very smart, very smart ni kwenye issue ya Faisal. Lakini Baba Levo pia na nataka ili nikuulize wewe swali sasa.
Niulize, mimi niko upande wa Faisal.
Kila inapotokea kwamba Yanga ana mechi ngumu na mechi muhimu, issue ya Faisal huwa inaibuka.
Yeah.
Ama inaibuliwa na watu au anaibua yeye mwenyewe.
Hapo kuna
Tangu Faisal ameondoka Young Africans, kila
Bwana amekushonganisha hapo na timu yako.
mimi ni Yanga damu ananijua.
inapotokea Yanga wana mechi ngumu, mechi ya muhimu, Yanga wameamua kushikana wote, wana jambo lao.
Kama hivi tuna jambo letu hili Juma.
Issue ya Faisal huwa inaibuka katikati.
Tarehe 28 inaibuka.
Huwa inasababishwa na nini?
Kwa wewe unavyohisi ni kama kuna namna.
Mimi sihisi chochote.
Umeuliza swali yeye ana ufahamu.
Mimi
Ndio maana
Wewe umesema uko tayari kwa
sijui
amekuuliza wewe.
swali.
Mimi nataka nimjibu sasa Adela. Mimi nachokiona ni kwamba Faisal anatetea haki zake bila kujali majira. Kwamba haya ni majira Yanga ina mechi, hii ni majira.
Ni coincidence tu.
Sema sasa vitu ambavyo vinakuja vinakutana hapa katikati.
Wazungu wanaita coincidence.
Lakini ukiangalia Faisal anatetea haki yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Faisal, njoo hapa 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 kwenye hii nyumba ya Diamond. Njoo uwaelezee wa Tanzania waone namna ambavyo tunaweza kulimaliza hili na wewe upate yake. Kutocheza mpira zaidi ya miezi 6 mchezaji. Na tunakujua ni mtu unafungia mbali. Mikeka yangu mingi sana umenisaidia.
Imechanika.
Ina shida, ilikuwa ina shida. Alikuwa anapiga magoli ya mbali, mikeka inapata mahela na vitu kama hivyo. Sasa njoo, au sio bana, njoo hapa jana na leo. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho itakuwa ndo jana ya leo. Au sio bana? Njoo ukutane na wachambuzi, tutawaongeza wengine ambao kama anataka maki, inawezekana nyewe wawili ni watu ambao mmewekeza nguvu kubwa kwenye kumshambulia.
Mimi
Au utaongezeka wewe
Yeah.
yani mimi
kumtetea.
Mimi
nachotaka
Na yeye hawezi kuja peke yake of
ili iwe kitu gani.
na mambo mawili ninayotaka.
course.
uje na wanasheria.
Unasikia Baba Levo, na mambo mawili ninayotaka. Faisal arudi akacheze Yanga, asisaini mkataba. Muda wa mpira wa mwaka ni mfupi. Ghafla tu atajikuta yuko free, haina shida. Yaani hilo ndilo hilo kubwa zaidi. Au vile kama anaweza kuuvunja sasa hivi, aende timu nyingine acheze, ndio hilo tunalosema wewe. Kitu cha muhimu ni kazi yako kuifanya. Kwa sababu hii itakwenda kwa mfano
Nyie mnamwambia bei kubwa, wewe Edo mnamuita mezani,
Amewahi kwenda Yanga?
amekwenda Yanga.
alafu ndio mnaenda kumwambia kwamba sasa hiyo timu ilokuja tunataka watupe milioni 700, milioni 500, milioni 400.
Wamezungumza lini? Wamezungumza lini?
Nadhani ndio Faisal atakuja kusema hapa.
Unasikia na Faisal siku akienda kudaiwa, Faisal siku akienda kudaiwa hela nyingi, tutaangalia bwana Yanga, acheni huo uongo.
Mnamwambia hela nyingi nyingi.
Huyu mtu mkataba wake umebakiza hivi. Thamani hiyo kutuambia sijui milioni 600, 500 haipo. Bado tutageuka tena upande wa kudefend kwa sababu kitu cha msingi Faisal acheze.
Aha.
Lakini kitaaluma hii ya kukaa benchi muda mrefu hivi haileti shida.
Imeleta shida. Tumekwenda na Faisal, tumeenda na Faisal, nilikuwa kule Ismailia.
Tayari.
Tumecheza na Uganda kule. Faisal tena ulikuwa wakati wa mfungo. Faisal alilazimika kufanya mazoezi binafsi mchana na amefunga ili mradi tu awe fit. Kwa sababu kocha yule anamjua, kocha anajua wachezaji wengi wa Tanzania. Kwa sababu mchezaji ni muhimu na hayuko fit na watu wamemwambia hayuko fit. Kwa akawa anapewa mazoezi binafsi, lakini bado akaingia dakika kama ya 75 hivi na hakuwa effective kwa sababu hayuko fit. Tumerudi hapa Faisal wote walimuona hayuko fit. Na Faisal akiwa fit national team au Yanga hakuna sehemu ambayo aanze kucheza. Lakini mimi nazungumzia kwa utaifa. Na hilo ulisema ni la muhimu sana kwamba fitness yake. Hauwezi ukawa unafanya mazoezi Zanzibar tu hivi hivi au kwenye kwa nani?
Hauko kwenye timu. Ina maana mnayoyaona sasa nyie kama wataalamu wa michezo, hao watu ambao wanamzunguka Faisal hawayaoni hata kumshauri.
Mimi hilo ndo nashindwa kuelewa Adela. Yaani swali lako uliuliza ni zuri sana. Hata kutumia tu common sense.
Yes, ya kawaida tu.
Kutumia tu common sense. Mimi siamini kama Yanga imemuudhi Faisal kiasi hiko.
Na jana engineer akasema kabisa.
Imemuuzi kuna sehemu. Kuna sehemu Yanga imemuuzi Faisal, ndakwambia.
Na sehemu ya kumuudhi.
Yeye alikuwa kuna sehemu Adela inaonekana wazi kwa upeo wangu mimi. Inaonekana wazi kuna sehemu alikuwa anaenda kuchukua kibunda cha kutosha kutokana na maneno yanazungumza, mara nyumba ya wazazi, mara nini, au sio bana, ambao ni uboreshaji wa maisha ya mchezaji. Yanga kuweka mguu chini kuziba hizo riziki zake zote, kuna maudhi makubwa kama hayo. Lakini sasa sisi ni mashabiki wa Yanga kiuhalisia. Kwa sasa hivi Yanga iko vizuri, inashinda. Tunaona Mayele anatupia, tunaona yule nanili Aziz Ki ana paja kubwa anapiga mashuti. Tunaona Faisal ana nafasi yeye aende.
Mimi
Yaani sisi kama mashabiki wa Yanga, unajua mimi nina kadi ya Yanga ya muda mrefu.
Baba Levo, unasikia Baba Levo, acha hizo kelele. Mimi nasema maudhi Adela nielewe, maudhi kama imemuudhi hivyo kwa mujibu wa vipengele vya mkataba wake na Yanga, ambavyo mara nyingi watu najua bwana timu wachezaji wake hawajalipwa.
Nakwambia ukweli.
Watu wengine wanapanda mabasi huko wapi? Bwana huyu jamaa hajapewa signing fee yake.
Naam.
Yaani kuna zile basic ambazo hata wewe sasa hivi na Wasafi ndizo ambazo zinakulidi kuja kufanya kazi yako kwa nini?
Sawa.
Haujalipwa miezi mitatu hapa tutasema bwana kweli Wasafi imekuudhi, umeamua kuondoka. Sizungumzia masuala labda alikuwa anajuana na PDG fulani, sijui hayo mimi sijui, lakini kwa mujibu wa mkataba
Alikuwa anatimiziwa yote.
Tena sio sisi wa Tanzania, wale wa Kongo ndio wabishi balaa, wale ndio wangeaga muda mrefu wakina Fiston.
Mimi nimekutana na Faisal Dubai. Nilikutana naye kule akiwa ana enjoy tu. Umeona bana Dubai. Lakini nataka niwaambie ndugu zanguni wachambuzi, jitahidini na nyie kugeukia upande wa Yanga, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga kiuhalisia Faisal sasa hivi hatuna shida naye.
Baba Levo.
Sisi mashabiki hatuna shida naye. Nyie viongozi mnamng'ang'ania wa nini?
Baba Levo, sikiliza bwana. Klabu ya mpira haiendeshwi kama nyumbani kwa mke. Kwamba ukitaka kurudi saa 10 unarudi, saa 2 asubuhi unarudi. Kinachotengenezwa hapa ni kutengeneza sympathy kwenye biashara ya watu.
Ya watu.
Mpira ni biashara. Huyu mtu kaajiriwa, hajaonewa.
Mkataba unasemaje?
Alipiga kelele ya kulipwa milioni 4 ndio aliyokubaliana nayo. Na yuko kwenye taasisi ambayo iko tayari kukaa chini na kuzungumza.
Kuongeza.
Taasisi iko tayari kumwachia aondoke. Taasisi iko tayari kwa klabu inayomhitaji uende wakazungumze. Watu isitengenezwe hii public sympathy ambayo haina mpango wote kwenye biashara za watu.
Mnamuonea kwa sababu ni wa hapa hapa tu. Angekuwa ni mtu ambaye kama yule mzungu wa Simba mlimuona mbio, yani nyie mko ati mnajadiliana, yeye yuko kwao.
No, no, no. Sasa okay.
Nyie huyu kwa sababu yuko hapa hapa mnaona akikimbia anakimbilia Zanzibar mtamkamata, ndio maana
Sio kweli.
No.
Umuonee Faisal Salum kwa interest gani?
asipate maisha. Ndio majibu.
Ili mimi nipate nini?
Si kuna kitu kinaitwa roho mbaya.
Baba Levo kuna kitu anajua. Hebu tuambie. Marcus amesema kwamba alikuwa na Faisal Dubai.
Mi Dubai nilimwona Faisal hana matatizo kijana wangu.
Na kuna vitu ambavyo inaonekana ulikuwa unakaribia kuvisema. Kwamba alikuwa anazibiwa kuna sehemu akienda. Hebu tuambie.
Utafungwa huko.
Mimi nachoweza kukisema, naona wazi kwamba Faisal kuna haki anaipigania ya maslahi yake. Maneno yanasemwa ya mtaani, lakini nataka nikueleweshe, atakuja hapa Faisal, mtakaa kimya nyie.
Anayepigania kihuni sasa.
Nyie mnajua nyie ni watu mna midomo mingi, lakini vitu vingine mnapata vitu vya upande mmoja. Sisi mashabiki wa Yanga hatuna shida na Faisal. Viongozi wanamng'ang'ania wa nini? Sisi timu yetu iko vizuri, asije akaja kutuchanganya hapa, mkaja kumpanga baadaye tupate magoli akawa anapiga piga ovyo ovyo, anapiga anapiga piga nje kama mtu amechanganyikiwa.
Nilitamani ufanye marekebisho kidogo kwenye hiyo sisi. Ungesema
Wewe.
Nani?
wewe.
Mashabiki wa Yanga tuko wengi.
Jisemee wewe.
Sisi tuko
Wewe
Semee wewe.
wengi.
uko na nani hapa?
Mimi nani?
Wewe uko na nani hapa?
Tuko wengi.
Sema niko mimi.
Nisikize Adela.
Wewe sema wewe shabiki wa Yanga.
Nadhani nakwambia wewe ni Yanga nakujua Adela. Wewe unakubaliana kwamba Faisal aendelee kubananishwa hivi hivi hichi kinachomkuta? Mtoto wa kike.
Mimi sikubaliani.
Hebu ni kipi? Mbona tuambie kinachobanishwa?
Yanga wametoa option tatu ambazo Faisal anaweza akazifuata.
Bei ni kubwa wewe.
Wamezungumza lini? Wamezungumza lini akatajua hiyo bei?
Si atakuja kusema hapa.
Kasemaje? Wamekaa lini?
Hata Faisal atakuja hapa, anaujua huo mtego.
Umesikia Yanga na Faisal wamekaa lini?
Sifikiri Faisal yule ni mtu ati ametoka ti Korongwe Korongwe.
Sasa usizungumze vitu ambavyo havipo.
Atakuja hapa atawaambia kama kwa nini sijaenda mezani kwenda kukaa na viongozi wa Yanga kujadiliana kuhusiana na timu gani ambayo ninayo ambayo nataka kuvunja mkataba ni mimi niende huko. Bei ni kubwa.
Sikiliza.
Timu zimetajiwa hizo mabei.
Yanga wamemshika pabaya Faisal kwenye hii issue.
Na nyinyi mnashabikia hilo.
Mimi si shabiki.
Yeah.
Yanga wamemshika pabaya Faisal kwenye hii issue. Yaani hiyo utaenda FIFA alafu utarudi Yanga. Utaenda kasi alafu utarudi Yanga.
Utarudi Yanga
Utaenda TFF utarudi Yanga. Kwa sababu tatizo liko Yanga na Yanga ndiko iliko solution.
ambayo tayari wameshatoa hizo option tatu
Amwezi kuna hili swala lake la kumchangia sasa, nyinyi mlikuwa mnazungumziaje hii?
Sisi tumsindikize kwa mguu pale Yanga wakamalize.
kwenda Yanga.
Sio kutoa pesa.
Alitoe tena mzigo wa kwenda kasi. Unajua makao makuu kasi iko wapi?
Alafu unaona kabisa kitu ambacho ni
Oscar, una mshahara mkubwa sana ndugu yangu. Mchangie.
unasikia kitu kingine ambacho unakiona pale ni tangazo la biashara. Yuko associated na kampuni fulani, wamefanya vile vile tangazo. Umeona lakini?
Nimeelewa, ndio maana Adela amesoma Cuba kusoma ni kampuni gani ambayo tunatakiwa tumchangie.
Sikutaja.
Ni tangazo.
Lakini ile ni QR code nimeiona.
Sikiliza, sisi tu Baba Levo.
Ameweka.
Sasa mimi natoa statement ya sisi wote.
Okay, sawa.
Ngoja tutulie.
Jana na leo.
Sisi kama jana na leo
Ndio.
Ndio.
tuko tayari kumsaidia Faisal Salum atatue tatizo lake, na mchango wetu mkubwa ambao tunautoa ambao utamaliza umzizi wa fitina Ni kumsindikiza Faisal kutoka Zanzibar mpaka makao makuu ya Young Africans.
Ndio. Yeah.
Tumpeleke pale akazungumze na wale wazee. Yuko Ghalib Saidi Mohamed kama mdhamini na mfadhili, lakini yuko rais pale Hersi Said na uongozi wake wote, ili jambo likamalizike pale.
Na anaga matatizo.
Ili jambo alihitaji nauli, tunaweza tukatembea kwa mguu tu.
Si lazima kwanza mje mmuhoji kabla mjaenda naye kule, kama jana na leo mje hapa muongee naye kwanza. Maana mnaweza mkaenda kule mkakutana vitu na nyinyi mkao mko surprised. Si bora mkae naye kwanza, mumsikilize awaambie bwana tunaenda huku, lakini kumbukeni mimi nilichokuwa naogopa kwenda kule ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, afu ndo twende. Twende kikabugubugu.
Twende kule. Hii shida iko Yanga na inatatulika Yanga.
Na Yanga wako tayari.
Yanga wakileta huo ujinga wa mamilioni ya pesa, hapo ndo tunageuka pap, tuko upande wa Faisal.
Na Yanga wako tayari.
Bwana, hiyo haiwezekani miezi 10 alafu mchezaji mkataka muuze kwa milioni 700.
Wewe unahisi kama minimum anatakiwa shilingi ngapi wewe Edo kwa utaalamu wako?
Mtego wedo.
Ah, tulia.
Kwanza napiga hesabu mishahara yake iliyobaki yote, alafu na plus na hela kidogo. Kama milioni kwa Faisal na uwezo wake na kila kitu, kwa muda aliobakizwa mkataba ni kama milioni 200.
Milioni 4 mara 12. Milioni 200 si ziko hapo.
Unamwacha aende.
Hapo kwenye lambalamba zipo 200, mkipewa mnaachia.
Lamba lamba ndo nani?
Ah, mimi sitaki usiniingize kwenye eka eka. 200 wewe unaona ni 200 inatosha? Ah, tukubaliane Oscar.
Faisal Salum kwa milioni 200 ni pesa kidogo.
Simuona wewe, yaani huyu Mungu amemwekezea maroho
Haya, wewe shilingi ngapi?
Milioni 400, dola 200,000.
mabaya.
Dola 200,000 sina kupa.
Milioni 460.
Nani? Oscar.
Wewe ulisema wewe
Value ya mchezaji. Yaani Faisal ana mkataba kwa mfano miaka 6 Yanga, milioni 800 sawa.
no, tunachokizungumza Edo.
Lakini mkataba ukiwa umekaribia kufika mwisho mara nyingi. Ndio maana wale jamaa Januari Trossard amemuuza 25 tu. Value ina
No.
Shuka.
shuka.
Edo.
Hiyo ndo kanuni ya nani hii?
Ngoja kanuni mimi nisikilize,
Nimefurahi.
Umeelewa vizuri eh?
Bishaneni kwanza kwenye hela afu mimi niwaambie bei.
hapana, nisikilize kidogo. Value ya mchezaji haipimwi na kigezo kimoja.
Vingi.
Yaani urefu wa mkataba ni moja kati ya hivyo vigezo.
Umri.
Kuna umri wa mchezaji, kuna position anayocheza, kuna potentiality kwa mchezaji mwenyewe. So kuna msururu wa vitu vingi ukiviweka. Ukimweka Faisal Salum nyuma yake unaona Chani kacheza, unaona AFCON, unanielewa, unaona medali ya ligi, profile yake ni kubwa.
Sasa
Kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, mimi ukiniambia
Oscar
Wewe unataka shilingi ngapi? Edo Osha zungumza kuhusu hela.
Ngoja amalize, ngoja Oscar amalize.
Oscar tuambie wewe hela.
naomba nimkatize.
mimi ukiniuliza thamani ya Faisal Salum kwa mkataba wa kwake ni kuanzia dola 200,000.
Milioni 460 ndo atoe, ndo atoke Yanga.
Yes, dola
Sasa
Edo umesema milioni 200.
200,000.
unajua kwa nini nimesema hivyo? Faisal ni kama wewe ukiwa na Faisal ndio unamiliki. Kwa mfano Yanga vile ni kama mti wa Christmas, kama mkataba wake unakaribia, ni kama Desemba 24. Una miti yako mizuri, watu wakishaipita hivi.
Ishapita, imepita.
Kwa hiyo unatembea na riski. Sijui kama unanielewa kwamba bwana mimi huyu nataka kumuuza 400. Watu hawaji. Wanataka wakupe 200. Kwa hiyo it's riski. Unapoteza hiyo 200, anaondoka bure baada ya miezi kadhaa, ama unaamua kuchukua. Watu wanakuwa forced kuuza kwa sababu ya situation ya mkataba.
Lakini Edo unachosahau ni kitu kimoja.
Sijui kama unaelewa vizuri eh?
Na pia timu imeenea.
Ngoja Edo. Hapana. Kuna kitu kimoja tu Edo anakisahau. Yanga wanaweza wakaamua kuhold kwa Faisal Salum kwa mwaka mwingine mmoja. Sawa? Wakatumia ubora wa Faisal kushinda Champions League ya Afrika.
Hilo ni jambo jingine.
Ngoja sasa tuende polepole.
Twende.
Wakamtumia Faisal, wakawa wako tayari kwamba mkataba wake umalizike na aondoke bure. Lakini kwa potential aliyokuwa nayo Faisal akawapa ubingwa wa Afrika. Wakitoa ubingwa wa Afrika wanapata bilioni ngapi?
Sasa hizo zote ni probability. Kuna watu wataki kuchukua hiyo riski. Na uhakika gani na ubingwa wa Afrika, na uhakika gani na kurudi hata semi final. Kwa hiyo hapo ni maamuzi ya riski tu. Ni hiyo ndio kusema kwa mfano mtu wa ni sawa sawa na mtu wa Krismasi kusema bwana inawezekana jioni akapita mtu hapa akaichukua yote.
Kwani klabu ngapi zimeacha wachezaji wakaondoka bure?
Au inawezekana ikafika kesho ikanyauka na Christmas ishafika.
Kuna value for money. Kuna muda uko tayari uingie hasara ya mwakani.
Oscar, lakini 200 ilikuwa inatosha nawe 200.
Wewe shilingi ngapi wewe?
Mimi
Wewe.
Tuje kwako.
naungana na ndugu yangu Edo.
Jana na leo.
Jana na leo.